Kwa kweli ni uchungu sana kwa sababu huyu Mary Achieng ni mtoto ambaye alizaliwa mama yake akiwa na umri mdogo sana. Unaona, alikuwa na umri mdogo sana, mlisikia it was around 18 years if I'm not wrong.
19.
19, yeah. So huyu mtoto alizaliwa akiwa mama yake hajui chochote, na alipozaliwa kulikuwa na some misunderstanding between baba ya mtoto na huyu Nyaboke mwenyewe, unaona. So ikafika mahali Nyaboke akaendelea na maisha yake, akakaa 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 akakaa, ndio alikujanga sasa baadaye alikujanga akapata bwana mwenye walizaa na yeye watoto wengine vijana, unaona. Mmekuwa mkimuona huyu ni madamu ambaye amekuwa akitutumbuiza kwa mitandao wakiwa na Victor Naman. Mmekuwa ni madamu ambaye ni mcheshi sana, unaona, na sijawahi ona ubaya wake hata kidogo, unaona. Na kama mtoto wake amefariki na ameacha voice note ati mama yake alikuwa anamkata nywele, alikuwa anampiga, alikuwa anamfanyia nini, yote ni kwa sababu alikuwa anamdiscipline. Kwa sababu mkiangalia huyo msichana alikuwa na tabia za kisebedu, yani alikuwa na zile tabia za kimrengo mrengo, alikuwa ametoboa vitu huku, alikuwa amejichora wapi, alikuwa amejiharibu kabisa, unaona. So mama yake alikuwa anajaribu ku discipline mtoto wake achukue barabara ya Mwenyezi Mungu, awache kuichukua hii barabara ya kwenda jehanamu, unaona, kitu ambacho huyu mtoto hakuwa anataka. Alikuwa anasema ni life ni choice yake, chochote cha atafanya asiingiliwe na mtu, unaona. So ilikuwa ni vigumu yeye kuishi na huyu mtoto hadi huyu mtoto akaenda akatafuta baba yake na akaanza kuishi na baba yake, na inasemekana ya kwamba stress yenye huyu msichana alikuwa nazo kutoka kwa mama yake ilifanya aende akalilia baba yake. Baba yake naye inasemekana ni mlevi, alikuwa anapeleka mtoto wake out, anaenda anamnunulia mapombe, anamtoa stress nini nini, kumbe ajui alikuwa anaharibu. Unaona, hizo ndio story ambazo zinaenea huku, na ndio kwa maana tumeweza kuja hapa tuzungumzie, mchungaji atuelezee, kwa sababu mimi mama huyu mtoto kwa kweli alizaa huyu mtoto akiwa na umri mdogo na amehangaika sana. Huyu madamu ako na vijana, wacha nikuambie, vijana wadogo wadogo, lakini my friend ni sharp. Huyu madamu ako sawa kabisa, na huyu madamu
Siku tunazoishi ni nyakati za mwisho, na hizi nyakati za mwisho kuna uzao ambao unaitwaga uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka ni kizazi hiki ambacho kimetokezea sasa, ambacho kwamba huwa hakisikizi wazazi, huwa hakisikizi mtu yeyote. Ni wale uzao wanasema kwamba shughulika na maisha yako, maisha ni yangu, shughulika na yako, maisha ni yangu, shughulika na yako. So na Biblia inasema tu vizuri clearly, muheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke.
Ndio.
Haijasema kwamba heshimu rafiki ama jirani, imesema kwamba heshimu baba.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni sana.
Naitwa Pastor Israel Yohana, karibu sana.
Welcome to our channel, guys. I'm the Ivano TV. So the reason as to why, guys, mnatuona hapa leo tukiwa watatu, kuna mwenzetu ambaye alikuwa comedian actress, aliweza kumpoteza mtoto wake kwa njia tatanishi na anaitwa Nyaboke Moraa ama ukipenda actress Nyaboke Moraa. Aliweza kupoteza mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Mary Achieng. Maybe watu wata confuse kwa nini Mary Achieng na Nyaboke Moraa. Guys, this is where the difference is. Nyaboke Moraa alikuwa ameolewa na Mjaluo na wakapata huyu mtoto Mary Achieng. Sasa hapo ndio Mary Achieng ilitokelezea kwa sababu baba yake Mary Achieng ni Mjaluo, but they parted, eh? Waliachana. So after wameachana mtoto akakuwa mkubwa akakuwa mkubwa, lakini huyu babake sasa akaoa. Sasa vile alioa huyu mtoto akakuwa na stepmother. Sasa yeye amekuwa na wamama wawili, yani biological mother, alafu huyu mama wa kambo, sijui wanaitangwa hivyo ama step mother. So imefika tu mahali akaweza kutuacha huyu Mary Achieng. Mary Achieng kuna video zake zilileak, kuna screenshot na audio zilileak pale kwa Jambi Fever, pale kwa Instagram ya Jambi Fever. Jambi Fever alikuwa rafiki wake Mary Achieng.
Na guys, this is where ikifika na waambianga choose your friends wisely. Kwa sababu huyu rafiki alifanya kitu yenye ambayo ilishtua Wakenya dunia mzima. Guys, huyu msichana walikuwa wanaongelelea Nyaboke Moraa akiwa na Mary Achieng. Huyu msichana mmesikia hizo voice note zote, mpaka akiita mamake ati wacha nikwambie, eh? Hiki kimama kilinikatanga mpaka dreads zangu, you know what, eh? Anaongea matusi na anaongelelea mamake. Eh? Akasema vile mamake alikuwa anamchapa na at the same time anaongelelea tu pia huyu stepmother. Akisema, oh, unajua tulilala late, so akakuja akaniamsha ati nioshe nyumba. You guys mmesikia hizo voice note ziko kila mahali. Lakini guys, mimi nilikuwa naomba kama itawezekana guys, isi happen kwa mtu mwingine. Kama Njambi Fever hakutoa hizo voice note before huyu mtoto akufe, mbona akuja azitoe? Kuna wale wa Kenya wanasema ati Mary Achieng amekufa kwa sababu ya depression ya mamake. Kuna wenye wanasema ni jiko ilimuua. Lakini guys, nataka kuwaambia mimi nitasimama na Moraa, Nyaboke Moraa, kwa sababu she was trying to discipline her child, eh? Mpaka guys, yani wenye mnasema Nyaboke Moraa hakuwa anapenda msichana wake, endeni tu kwa nini, kwa TikTok. Nyaboke Moraa alikuwa wana dance na huyo msichana, wanafanya vituko. Na mkumbuke huyu msichana alipita sana, alipita sana mtihani mpaka Nyaboke Moraa akamcelebrate. Mpaka alikuwa analia kwa sababu ya ile utamu yenye alikuwa anasikia. Imagine saa hii tu ndio amejoin university. Ameenda akapatana na bad company of friends. Wakamweka kwa shimo yenye hawezi akajitoa. Saa hii hawezi akaongea, hawezi akafanya kitu, amelala kwa fridge. Guys, angalieni watoto vizuri. Na Nyaboke Moraa, wherever you are, take heart guy, take heart Nyaboke, na may your daughter rest in eternal peace. Jackson, sijui unaweza sema aje kuhusu Nyaboke Moraa na Mary Achieng?
Kwa kweli ni uchungu sana kwa sababu huyu Mary Achieng ni mtoto ambaye alizaliwa mama yake akiwa na umri mdogo sana. Unaona, alikuwa na umri mdogo sana, mlisikia it was around 18 years if I'm not wrong.
19.
19, yeah. So huyu mtoto alizaliwa akiwa mama yake hajui chochote, na alipozaliwa kulikuwa na some misunderstanding between baba ya mtoto na huyu Nyaboke mwenyewe, unaona. So ikafika mahali Nyaboke akaendelea na maisha yake, akakaa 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 akakaa, ndio alikujanga sasa baadaye alikujanga akapata bwana mwenye walizaa na yeye watoto wengine vijana, unaona. Mmekuwa mkimuona huyu ni madamu ambaye amekuwa akitutumbuiza kwa mitandao wakiwa na Victor Naman. Mmekuwa ni madamu ambaye ni mcheshi sana, unaona, na sijawahi ona ubaya wake hata kidogo, unaona. Na kama mtoto wake amefariki na ameacha voice note ati mama yake alikuwa anamkata nywele, alikuwa anampiga, alikuwa anamfanyia nini, yote ni kwa sababu alikuwa anamdiscipline. Kwa sababu mkiangalia huyo msichana alikuwa na tabia za kisebedu, yani alikuwa na zile tabia za kimrengo mrengo, alikuwa ametoboa vitu huku, alikuwa amejichora wapi, alikuwa amejiharibu kabisa, unaona. So mama yake alikuwa anajaribu ku discipline mtoto wake achukue barabara ya Mwenyezi Mungu, awache kuichukua hii barabara ya kwenda jehanamu, unaona. Kitu ambacho huyu mtoto hakuwa anataka, alikuwa anasema ni life ni choice yake, chochote cha atafanya asiingiliwe na mtu, unaona. So ilikuwa ni vigumu yeye kuishi na huyu mtoto hadi huyu mtoto akaenda akatafuta baba yake na akaanza kuishi na baba yake. Na inasemekana ya kwamba stress yenye huyu msichana alikuwa nazo kutoka kwa mama yake ilifanya aende akalilia baba yake. Baba yake naye inasemekana ni mlevi, alikuwa anapeleka mtoto wake out, anaenda anamnunulia mapombe, anamtoa stress nini nini, kumbe ajui alikuwa anaharibu. Unaona, hizo ndio story ambazo zinaenea huku, na ndio kwa maana tumeweza kuja hapa tuzungumzie, mchungaji atuelezee, kwa sababu mimi mama huyu mtoto kwa kweli alizaa mtoto akiwa na umri mdogo na amehangaika sana. Huyu madamu ako na vijana, wacha nikuambie, vijana wadogo wadogo, lakini my friend ni sharp. Huyu madamu ako sawa kabisa, na huyu madamu hakuna kitu mbaya ashaifanya, na sidhani kama angekubali mtoto wake apotelee tu namna hiyo. Unaona, ndio ni uchungu amempoteza, lakini hata ni heri msichana akufe kuliko kukaa duniani akiwa ametoboa Miili mashimo, amejifanyia vitu mbaya mbaya, na ili hali mama yake hako anaona. So baba ndio hapa anafaa kulaumiwa, kwa sababu baba, utachukuaje mtoto wako muende mkunywe naye pombe, atunajaribu ati kummaliza stress? Ni uchungu sana. So ndio maana tuko hapa. Mchungaji, karibu sana please.
Asante sana Jackson TV na Ivano TV. Ya nakukaribisha mahali hapa tena, na wewe pia unaungana na sisi pia nakukaribisha mahali hapa tena. Kuna jambo nataka kuzungumzia kwamba siku tunazoishi ni nyakati za mwisho, na hizi nyakati za mwisho kuna uzao ambao unaitwaga uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka ni kizazi hiki ambacho kimetokezea sasa, ambacho kwamba huwa hakisikizi wazazi, huwa hakisikizi mtu yeyote. Ni wale uzao wanasema kwamba shughulika na maisha yako, maisha ni yangu, shughulika na yako, maisha ni yangu, shughulika na yako. So na Biblia inasema tu vizuri clearly, muheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke.
Ndio.
Haijasema kwamba heshimu rafiki ama jirani, imesema kwamba heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke. Kwa hivyo ina maana kwamba mtu anayeheshimu baba na mama, siku zake za kuishi lazima ziongezeke.
Kweli.
Lakini usipomheshimu baba na mama, kawaida Biblia inasema siku zako zitapungua, hazitaongezeka.
Kabisa.
Ni Biblia inasema, si mimi nasema. Na si kwamba mimi ndio nimemtakia kifo, lakini Biblia inasema kwamba heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke. Kwa hivyo usipoheshimu mzazi wako, siku zako zinapungua.
Ni kweli.
Na uzao ambao tuko nao saizi, wengi wao unakuta kwamba siku zao za kuishi zimepungua, maana hawaheshimu wazazi, hawawasikilizi wazazi, hawataki mawaidha ya wazazi. Wengine wanasema kwamba wamesoma sana, au wanafuata elimu yao, wanafuata akili zao, na hata wamewadharau wazazi wao. So kuna mambo ambao watu wanapaswa kujua kwamba mzazi wako ndiye Mungu wa pili,
Ndio.
na huyo mzazi wako huyo ndiye amebeba baraka zako. Siku nazoishi unakuta kwamba sasa badala ya vijana kuzika wazazi, siku hizi wazazi ndio wanazika watoto.
True.
So hiyo kawaida ni laana. Unapokuta kwamba wazazi wanazika watoto badala ya watoto kuzika wazazi. So unakuta sasa wazazi ndio wanaishi miaka mingi na watoto miaka imepungua. Na unakuta kwamba hata Mungu mwenyewe anasema kwamba Mungu anachukia kitu kinaitwa premature death. Premature death huwa inatokana na Mungu. Premature death is a curse.
Yes.
Mtu ambaye anayekufa kifo cha mapema ni laana. Si jambo la kawaida, ni laana. So unapokuta kwamba huyu mtoto anapoishi maisha yake bila ya mawaidha ya mzazi, unakuta kwamba maisha yake yanaingia hatarini.
Yeah.
Maisha yake haiwezi kuwa na baraka, maisha yake haiwezi kuwa na amani, maisha yake haiwezi kuwa na utulivu. Maana sasa hata maandiko yanasema kwamba asiyefunzwa na mzazi, kuna Waswahili walisema, si maandiko. Waswahili walisema asiyefunzwa na mzazi hufunzwa na ulimwengu.
Na ulimwengu.
Na mtu aliyesema huo msemo natumai alikuwa ameokoka. Kwa sababu kabisa mtu asiyefunzwa na mzazi anafunzwa na ulimwengu.
Ni kweli.
Unakutaka watoto wengi ambao hawakufunzwa na wazazi wao wanageukia, wanakuwa wezi, wanakuwa majambazi, wanakuwa car hijackers, na wengine wao hata wanaishia kwa jela, wengine wao wanaishia hata kufa mapema kwa sababu hawajapita katika mikono ya wazazi.
Ni kweli.
So unakuta kwamba watoto wengi saizi maisha wanayoishi si maisha yao. Kwa sababu wale watoto wako mbali na wazazi wao. Hakuna kitu wanaweza kuambiwa na mzazi akatende. Mtoto anapotoka nyumbani, hata wengine ambao wamefika pale kwamba wamekaa na wazazi wao, wanasema kwamba wewe sio mama yangu, wewe si baba yangu, hata sikujui. Na anatoka kule nje anaenda kuishi maisha yake ambaye haeleweki. Na mimi kuna kitu ambacho naambia generation ya sasa, maisha bila wazazi Maisha bila heshima ya wazazi, maisha bila baraka ya wazazi, hayo maisha huwa kwamba yana kikomo.
Mhm.
Excuse me, labda nihitaji maji kidogo. Mwelekezi wetu, naomba maji kidogo hapo.
Yeah.
Najua hii topic ninapoiongelea ni topic ndefu. Asante sana.
Mhm.
So kuna kitu ambacho ninaongea kinachohusiana na watoto wa saizi.
Mhm.
Ukikosa baraka za wazazi, hata upande ndege uende Amerika, Amerika itakukataa, utarudi tu kwa mzazi wako.
Mhm. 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 Nitakataa. Mhm.
Ukikosa baraka za wazazi, hata uondoke, utembee, uende wapi, uende ukue nini, ukue manager ama director wa wapi, dakika tu ya mwisho utakuja kuhitaji mzazi wako akubariki, kwa sababu hayo maisha utakayoishi si maisha mazuri.
Mhm. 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 Yeah.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa na baba yake, akatusi baba yake, na alipotusi baba yake na akaenda akaoa, na alipooa basi ikawa kuzaa mtoto ni shida.
Mhm.
So akajaribu kutembea kwa waganga, akajaribu kutembea kwa madaktari, inaonekana hakuna shida.
Mhm. Ni kweli.
Lakini tu kuna siku moja alikaa na mzazi wake, kwanza alikaa na baba mzazi, na akasema, wewe si baba yangu, na mimi nitaishi maisha yangu bila wewe, tuone.
Mhm.
Wewe kaa na maisha yako na bibi yako, wacha mimi nami niende nikae na maisha yangu na bibi yangu.
Mhm. Mhm.
Alijaribu kupata mtoto, hakupata mtoto.
Mhm.
Dakika ya mwisho alipokuwa jaribu kaa na wazee, akawaambia mimi sipataki watoto na mimi tulikosana na baba yangu.
Mhm.
Akaambiwa basi suluhisho liko na nani? Na baba yako. Nenda kwa baba yako uende uombe msamaha. Unajua sasa hata wengine ni watu ambao wana kimila yao kwamba ati lazima wewe ukitaka kwenda kuomba msamaha uende upeleke mbuzi kwa nini, kwa baba ya wazee wachinje ikuliwe na uombe msamaha.
Mhm. Mhm.
Lakini kile kitu cha muhimu kwamba hata si mila, kitu cha muhimu ni msamaha, kuomba msamaha. Alipoenda kuomba msamaha kwa baba yake, baba yake akasema nimewabariki. Na alipowabariki walienda na wakazaa watoto, kwa sababu mzazi ndiyo funguo, mzazi ndiyo baraka.
Mhm.
Mimi na kuna watu pia hata mimi nataka kushauri hapa. Kuna wale watu wanaitwaga single mothers.
Mhm.
Single mothers, mimi si walaumu kwa lolote, lakini unajua kwamba kosa ni kutojua. Na mtu ambaye hajui kosa huwa hahukumiwi, lakini kama unajua kosa huwa unahukumiwa.
Ni kweli. Mhm. Mhm.
Kuna watu wanasemaga kwamba mimi huyu baba ya mtoto hajanisaidia kwa lolote.
Mhm.
Na kwa sababu hajanisaidia kwa lolote,
Mhm.
huyu baba huyu, hao watoto hawa sitaruhusu waende kwa baba yao.
Mhm.
Sitaruhusu hata siku moja.
Yeah.
Sitaruhusu hata siku moja waende kwa baba yao.
Mhm.
Sijui kama kuna shida.
Endelea, endelea mitambo.
Aha. So unakuta mama mzazi anafika mahali mwenyewe anasema kwamba hao watoto sitawaruhusu waende kwa baba yao, ama hata wasikie sauti ya baba yao, kwa sababu huyu baba hakunisaidia. Hata wengine wanaambiaga watoto, kaneni, huyo si baba yenu, huyo si baba yenu.
Mhm. Mhm.
Hata mkimpata mtusi kwa barabara, si mtusi, yeye si baba yenu, hakuwasaidia. Kuna kitu nachosema kwamba huyo mzazi anaweza kuwa kwamba hajasaidia watoto, anaweza kuwa hata haja contribute chochote katika hao watoto, lakini kuna neno moja tu linalotoka katika kinywa chake, baraka peke yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Neno tu la kutoka katika kinywa cha mzazi huyo baba, anene tu baraka kwa hao watoto.
Mhm. Mhm.
Watoto wengi sana wanahangaika kwa sababu hawana baraka za baba.
Ni kweli. Mhm.
Kuna wamama wanang'ang'ana na watoto, watoto wanajaribu kusoma, watoto wanageuka wanakuwa wezi, wanakuwa watu wa kusumbua watu, maisha yao yanakuwa maisha ambayo si ya kufurahia.
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu tu kitu kimoja, wamekosa baraka za baba.
Ndio.
Ndiyo mama kama ni single lady, Ndio anaweza nena neno kwa watoto na ikawa baraka. Lakini kama watoto baba alikufa, lakini baba kama bado yungali hai, baraka kila wakati zina baba, hazina mama.
Ndio.
Na kama baraka zingelikuwa na mama, mama angeliweza kumbariki Yakobo. Lakini kwa sababu baraka hazina mama, mama ilibidi kwamba atumie uongo ndio Yakobo aende abarikiwe na nani? Na baba. Kwa hivyo baraka saa zote ziko na baba mzazi.
Lakini mchungaji, ukiangalia kati kifo cha huyu msichana, inasemekana ya kwamba baba yake walikuwa anaenda kwa vilabu na mtoto mdogo sana walikuwa wanaenda kukunywa na yeye kwa klabu, kitu ambacho kinashangaza watu hapo pia.
Sasa hapo nataka nielekee pale.
Ehe.
Nataka nielekee hii kwamba Biblia inasema kwamba baba pia wazazi waleeni watoto katika njia ya nini? Ya Kikristo.
Ndio.
Usipolea mtoto katika njia ya Kikristo, huyo mtoto utampoteza. Na atakapopotea wakulaumiwa ni nani? Ni wewe, maana umempotosha huyu mtoto. Na unaposikia hata maandiko yanasema ole wao watakao wapotosha hawa watoto wadogo. So kama mzazi pia unafaa kulea mtoto na njia ya Kikristo. So kuna mambo nilikuwa nazungumzia kuhusu baraka, baraka zina baba. Lakini kuhusu kuishi miaka mingi ni kati ya baba na mama, kwa sababu maandiko haijasema mheshimu baba peke yake, inasema heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke.
Yes.
Kwa hivyo habari ya kuongezeka ina maana kwamba hata ukimtusi mama yako siku zako za kuishi zinapungua. Ukimtusi baba yako siku zako za kuishi zinapungua. Kwa hivyo ni sharti uheshimu wote, uheshimu mama na uheshimu baba.
True.
Usipoheshimu wote wawili, useme nitaheshimu baba peke yake, usimheshimu mama, pia siku zako za kuishi zitafanya nini? Zitapungua.
Kweli.
Kwa sababu wote mama alikubeba katika tumbo lako kunyonyesha. Kwa hivyo usipomheshimu pia siku zinafanya nini? Zinapungua.
Kweli.
Lakini baraka, nazungumzia habari ya baraka, baraka zina baba. So unakuta kwamba baba naye asipokubariki huyu yule mtoto, amlee katika njia nzuri ya kiungu, huyu mtoto huwa anapotea. Na kama baba ni mlevi, jambo la kwanza, baba akiwa ni mlevi ni hatari sana ya baba mlevi kukaa na watoto kama watoto wa kisichana.
Kweli.
Baba mlevi kukaa na mtoto wa kisichana ni jambo ambalo si nzuri, ni jambo la hatari. Kwa sababu mtu anapolewa, angalia mtu aliyeitwa nani? Alikuwa anaitwa ni Nuhu ama nani aliyelewa?
Yes. Ni ndio huyo.
Alipolewa, si yule mtoto mdogo yule alikuwa msichana wake alikuwa ni mkubwa, alimnywesha pombe baba yake. Baba yake alipolewa, alilala na nani? Na yeye. Lala naye kwa nini? Kwa sababu alikuwa amelewa. Lakini kama angekuwa soba hangelala naye. Lakini kwa sababu baada ya kulewa aliona huyu ni mwanamke wa kawaida, si mtoto wake. So baba mlevi anaweza lala hata na binti yake. Na unakutaga watoto wengi ambao watoto wamewachiwa baba ambao ni walevi, wengine wao wana end up kulala na baba zao. Na mtu ambaye hakuna laana mbaya kama ya kulala na baba mzazi. Ukisha lala na baba ya mzazi, wewe hata kuishi kwako huwezi ishi. Ukisha lala na baba mzazi, wewe hata unaweza kuwa hata mwenda wazimu. Ukilala na baba yako unakutaga maisha yako yanakuwa horrible, unakuwa mtu ambaye hata hueleweki, kwa sababu unakuwa hata wewe si mtu na akili za kawaida.
True.
So ukiangalia yule mtoto kama alikuwa anaenda kwa baa na baba yake mlevi, ina uwezekano pia lala naye.
Kweli.
Si kusema kwamba tuna uhakika, lakini kama alikuwa na baba yake kwa nini? Kwa baa wanakunywa pombe, ina uwezekano pia labda lala naye.
Kuna uwezekano ilifanyika wakiwa walevi.
Kuna uwezekano kwamba Wakiwa walevi.
Manake sasa ni walevi wawili na vipofu wawili waezi ambatana, Wataingia kwa mtaro.
Hawezi ambatana. Na unakuta kwamba kuna watoto wengi ambao wameingia katika hiyo mitego ya kunini, ya kuenda kwenye baa na baba zao. Na unapoenda kwenye baa na baba zao, wanaenda hapo na kulala na baba zao. Na kama uko hapo unanisikiza, umeshawahi lala na baba yako ama mjomba yako ama hata pia mtu wa ukoo, pia kwa maisha yako, Lazima kuwe na shida katika maisha yako.
Mhm.
Lazima ujue kwamba kuna vifungo vingi ambavyo viko katika maisha yako.
Mhm.
Na unakuta kuna watu wengi, unakuta yule mtu katika maisha yake kuolewa inakuwa ni gumu sana.
True.
Jambo la kwanza, kama umeshailala na anko yako, umeshawahi lala na baba yako ama mmoja wa watu wa ukoo, unakutaga kuna laana fulani ambaye inaandama maisha yako, unakuta kuolewa ni ngumu sana.
Mm.
Na wengi wa siku hizi unakuta mtu lala na anko yake kwa sababu anaonanga anko lala na anko tu si kitu.
Mhm.
Unakuta kwamba anko wengi, unakuta anko wengi hata wengine wakiwa walevi, wengi wao wanasema wamelala na watoto wamelala na watoto ambao ni wa dada zao.
Mhm. Ndio.
Wengi wamelala hata mpaka na makazini zao.
Mhm.
So unakuta katika ule uzao unakuta kwamba kuna laana fulani ambayo inawaandama, ama kuna vifungo fulani ambavyo vinawaandama, ama kuna madhabahu ya kishetani imeinuliwa mahali pale tu kwa sababu ya kwamba alishiriki ngono na mtu wa ukoo, alishiriki ngono na nini na anko ama mtu wa karibu wa ukoo.
Mm. Mhm. Mhm. Ni kweli.
So unakuta kuna vifungo fulani ambavyo vinafunga maisha yake. Huyu mtoto kuendea katika maisha yake hawezi kunawiri katika maisha yake.
Mhm.
Mwingine atakuolewa inakuwa ni shida, hata akiingia kwa hii ndoa atatoka, akiingia kwa hii atatoka, kwa sababu kuna laana fulani iliingia katika maisha yake na ndoa yake ikawa na shida.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kuna watu ndoa zao zimefungwa. Eh? Kuna watu maisha yao imefungwa kwa sababu kuna kitu tu ambacho kilifanyika, aidha alilala na anko ama alilala na baba yake ama mtu wa ukoo. So unakuta kuna kitu, kuna kifungo fulani ambacho kimefunga maisha yake.
Mhm.
So natumai kama uko mahali pale unanisikiliza, wahitaji pia kunitafuta tuongee na wewe. Kama kuna umeshawahi fanya tendo kama hilo, ni vizuri pia unitafute tujue jinsi utakavyotoka kwenye kile kifungo.
Mm.
Yes, Jackson.
Ni kweli kabisa mchungaji, tumekupata vizuri. Na Ivano, sijui kama una jambo la kusema kuhusiana na hili jambo lenu nyinyi kama wanawake. Ukiangalia hapa utaona huyu madamu alipitia magumu sana na watoto wake, unaona, na ameishi pamoja na watoto wake. Hata alipopoteza bwana yake alivyomuoa alitulia.
Yes, sasa kuavoid mambo kama yale, wale wa mama ambao mumelea watoto peke yenu na wale watoto wakawa watu wazima, ni vizuri sana kuchunguza yule baba ambayo mtoto anaenda kwake.
Mhm. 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 Mhm.
Jua tabia zake ni tabia za namna gani.
Mhm. Mhm.
Kama ni mtu ambaye hajielewi, ni mlevi kupindukia kiasi, ni vizuri sana kuavoid watoto wako kwenda kukaa na mtu kama yule.
Mhm. Yes.
Maana anapoenda kaa na mtu kama yule, wakati mwingine huyo mtoto anaweza ingia katika shida zingine ambazo hazieleweki kabisa, kwa sababu mtu ambaye ni mlevi, mtu ambaye mlevi ni mtu ambaye hajielewi kabisa, na mtu anayekunywa pombe mara mingi kwamba unakutaga hata kile ambacho aliposema akiwa mlevi, ukimuuliza siku ya pili yeye hatakumbuka.
Mhm. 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 Mhm.
Hata kama alilala na mtoto wake, akimuuliza siku ya pili anasema kwamba sikumbuki kitu kama hicho nilichofanya.
Mm. Yes.
So ni vizuri sana kuavoid wazazi ambao umelea watoto peke yenu.
Mhm. Mm.
Ni vizuri sana kuavoid watoto kuenda katika wazazi ambao ni walevi, baba zao ni walevi.
Mm.
Kutafuta baraka si shida, kwa sababu kutafuta baraka unaweza tafuta jinsi ambavyo tu mtoto anaweza kwenda pale, hata kama hatena na mtu mwingine, afikie baba yake apate baraka na kisha rudi kwako.
Mm. Yes.
Unajua kuna mambo mengine yanakuja baadaye, kwa sababu mtu akisha kuwa mtu mzima, amepata kazi yake, ana maisha yake, anaweza toa uamuzi wake baadaye.
Mm. Mhm. Mhm. Yes, yes.
Lakini kama mtoto bado angali mdogo, hajatimu miaka ya 18, kuna makabila mengi ambao wana mila ambazo ni za kupotosha, kwamba ati mtoto ni wa baba.
Mhm.
Oh, kwa hivyo sasa mtoto hata akiwa mtoto miaka 2 anawachiwa baba.
Mm.
Mtoto anapoachiwa baba na akose malezi ya mama pia, kuna shida kubwa, kwa sababu yule mama wa kambo hatamlea vizuri jinsi ambavyo wewe ungeweza kumlea.
Mhm.
Kwa hivyo ni vyema kwamba hata kama mtoto wanasema ni wa baba kulingana na mila zingine pengine za Waluhya ama Wameru ama tabia ama watu wengine, ni vizuri kwamba huyo mtoto awachwe afike mtu mzima.
Mm.
Akishafika mtu mzima pia atoe uamuzi wake, akitaka kwenda kwa baba yake sawa. Lakini wakati mtoto bado angali mtoto, Mdogo, ni vizuri sana kuwa katika ulinzi, waangalizi wa mama yake mzazi.
Yeah.
Kwa sababu wanasema kwamba mtoto, kwamba mtu ambaye anayejua uchungu wa mwana sana ni mama. Anayejua uchungu wa mama wa mtoto ni mama. Kwa hivyo mama ambao ni single mothers ambao mnanisikiza katika ulimwengu mzima, kwamba hawa watoto hata kama licha ya kwamba watoto wengi kwamba wazai kusikiwa ni vichwa vigumu, lakini huyu mtoto jaribu sana yule mtoto asiende kwa mikono ya mzee ambaye hajielewi. Sana sana mzee ambaye ni mlevi.
Yes. Yes.
Avoid sana mtoto kwenda katika mikono ya mzee ambaye ni mlevi, kwa sababu huyo mtoto anaweza ingia katika hatarini. Kwa sababu hakuna vile mlevi anaweza saidia, anaweza kuadvise mtoto.
Yes.
Hakuna vile mlevi anaweza saidia maisha ya mtoto. Inaweza kumsaidia, pengine amsaidie kuwa mlevi ama amsaidie kuharibika zaidi. So natumai kwamba mnanisikiza popote ambapo nilipo. Ni ushauri wangu ambao nimekuwa nikitoa kwa watoto na pia ushauri wangu kwa wazazi. Tena wazazi, kuna wengi ambao wanalea watoto kwa njia ambazo si za kiungu. Kuna wazazi ambao wanalea watoto kwa maisha ambayo tu hayaeleweki, maisha ambayo ni maisha potofu kabisa. So unakuta kwamba huyu mtoto hata anapoharibika unashindwa utalaumu nani? Unakuta kwamba utalaumu mzazi mwenyewe. Kwa hivyo wazazi ni vizuri pia kulea watoto katika maisha ya kiungu. Mtoto ni vizuri hata kama uende kanisani, mruhusu mtoto aende kanisani.
Ya, alafu mchungaji, tungependa labda huko nje ama katika wale watazamaji wanaotutazama, kuna wale labda wako na teenagers wenye wanasumbua namna hii na wangependa labda mawaidha yako ama ushauri wako kwao. Tukimalizia mchungaji, manake nasikia ni uchungu sana kwa huyu madamu kwa jina Nyaboke kupoteza tu mtoto namna hii kwa kitu ambacho kingeepukika. Tungeomba pia uweze labda kupeana namba yako ya simu. Huenda labda kuna mama pale anapitia changamoto kama hizi, angependa kuzungumza nawe ili uweze kumshauri kando one on one.
Mimi kwanza kuna watu ambao kuna mambo wengi wanapitia mambo magumu. Kuna watoto wanaishi nao, watoto ambao wameingilia tabia mbaya, wengine wameingilia ulevi, wengine wameingilia madawa ya kulevya. Mengine huwezi kujua, labda wengine unakuta kwamba labda wana inherit nini tabia za kwa kina baba, wengine unakuta kwamba labda ni madhabahu yale ya kwa kina baba, ama mengine ni ya kule kwa kina mama. So sometimes ni vizuri kama watoto wako unakuta kwamba hao watoto wanakusumbua huwaelewi, ni vizuri pia kutafuta ushauri wa kiroho. Unapotafuta ushauri wa kiroho unaweza nipigia simu tuongee na wewe, maana kuna familia nyingi sana ambao nimesaidia. Watoto walikuwa wanakunywa pombe, watoto ambao walikuwa wasikilizaji wazazi, wengine walikuwa wamekataa kazi. Mtu hata amesoma, yuko university, yuko nini, wengine wako Marekani, wako wapi, wamesoma vizuri, lakini wanapomaliza shule wanakuwa walevi, wanakuwa watu wa kutumia madawa. So kunakuta kuna roho tu zinawaandama ambazo si roho za kiungu, roho zingine ni za ukoo, zingine zikitoka kina baba, zingine hata kutoka kina mama.
Yes.
So unakuta wao wanahitaji msaada wa kiroho. So kama uko mahali pale, labda mtoto wako, watoto wako wana tabia ambazo hazieleweki, wanaishi maisha ambayo hata wewe mwenyewe hayanakukosesha amani, ni vizuri unipigie simu tuweze kuongea na wewe, tutafute suluhisho la kiroho, na mimi najua kwamba Mungu ataingilia kati.
Yes.
So mimi nitawapa nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Na pia kama ungeweza pia atakusimama na mimi na huduma ambayo tuko nayo na Jackson na nani na Ivano TV ya kusaidia wale watoto wa slums, maana nimefungua huduma kule kwa slums na wale watoto wako mahali pale ama watu ambao kwenye slums. Shida kubwa ya watoto wa huko ni njaa, mavazi, pia hata vitabu za kwenda shuleni na vitu vingi ambavyo kwamba vinahitajika kule katika ile slums kusaidia watoto kule. Na pia tunataka kujenga at least jengo ambalo ni la kisasa nzuri kidogo. Kwa hivyo kama kwa mahali pale labda unaweza kuwa na hardware ama unaweza pia kutubaia ama kununulia mabati ya kujenga mahali pale, tutashukuru. Unaweza kununulia simiti pia, unaweza kutununulia chochote tu ambacho kinaweza kutusaidia mahali pale katika ule mjengo, hata kama ni mbao. Mungu akubariki sana. Narudia tena nambari 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji. Nashukuru sana guys kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa huo muda wote. Mimi hapa niko na The Ivano TV. For those people ambao mnamuona for the first time, please consider to check her channel, subscribe and also subscribe to Jackson 254 TV. Na tutashukuru sana sana sana. So thank you so much. Please you can leave your comment there kama kuna maoni yoyote kuhusiana na kifo cha huyu msichana, tafadhali unaweza tuandikia hapo, tutakuwa tuna reply one on one. Until next time guys, God bless you. Bye bye.
Alright.
Bye bye guys.